Mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha, habari ya sasa hivi?
Nzuri nzuri, habari ya kwenu wote?
Safi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu kufika hii tarehe ya leo.
Okay, tulitaka tupate ufafanuzi tu wa kupanda kwa gharama ya sukari.
Ndio.
Hadi hivi sasa labda mnauzaje na ni kwa nini bei hiyo imefika hivyo?
Kwa kweli details za ndani ambazo hata mimi nimenunua sukari kwa sasa ni shilingi 5,000 mahali popote. Kwa hiyo kusema kwamba kuna ambacho ninakifahamu sababu ya kupanda kwa sukari, sina kiini cha ndani sana ambacho naweza kusema ndiyo sababu. Lakini mimi kama pia mwenyekiti wa wafanyabiashara naweza kusema baadhi ya wafanyabiashara katika hili sio waaminifu. Naamini utakuwa umenielewa kwamba siamini 100% kwamba serikali imepandisha, hapana. Lakini pia siamini kwamba serikali kwa hii haijui, hapana. Kwa sababu watu wanapokwenda kununua ni kitu cha wazi na wala sio kitu cha siri. Kwa hiyo naomba nikuambie na nikuombe kama mwandishi ulieneze hili, na si jambo zuri kwa walaji ambao ndani yake wanauziwa na wafanyabiashara, lakini humo humo na wao ni wafanyabiashara pia. Kwa hiyo tunaumizana, wafanyabiashara wa sukari wanawaumiza wafanyabiashara wa kawaida, labda wa nguo, labda wa kuuza petroli, labda wa hilo jambo kwa kweli ni lazima likemewe sana.
Labda kuna mazingira yoyote ya uadimikaji wa bidhaa hiyo hadi kufikia kuuzwa kutoka shilingi 3,000 hadi shilingi 5,000?
Sina hakika sana kwa hilo, kwa sababu sijaingia ndani, sijaenda ndani zaidi kutafuta ukweli wenyewe kama iliadimika au watu wanatumia, yani wafanyabiashara wa sukari wanatumia njia fulani ya kiujanja ili kuhakikisha na bei imepanda. Na tahadhari ambayo nataka kuitoa ni kwamba ikishapanda hivyo ikafika 5,000, ndio hivyo hivyo ilianza, ilikuwa shilingi 1,500, ikaenda 2,000, ikang'ang'ania, ikaenda shilingi 2,500. Rais wetu marehemu John Magufuli akajitahidi ili hata irudi chini, lakini badala yake ikapanda mpaka kwenye 3. Ikasimama hapo, ikakaakaa hapo, ikakaakaa, ikaenda sasa ikafika 3,500. Leo ni 5,000. Tuwe makini kwa sababu haitashuka tena, na mikiki itakuwa mikubwa, na serikali naamini inaweza, isipokuwa itapambana sana na hao, kwa sababu ukishawashindwa hawa utastukia sasa hivi sukari imefika shilingi 7,000.
Na je, unahisi kwamba kitu gani kifanyike ili kuidhibiti hii bei?
Yaani kitakachoweza kufanyika ni sukari iwe nyingi tu ya kutosha, kwa sababu kuna njia ambayo inaonekana wafanyabiashara wameifanya kiujanja ama kuficha sukari ndani, na mara nyingi inakuwaga hivyo, kuificha ili iwe adimu. Kitu chochote ukitaka kipande lazima ukifanye kiwe adimu, na hizi ni mbinu ambazo zinatumika sijui wapi wapi, hata umeme nafikiri kuna maujanja ujanja tu humo ndani.
Katika hilo pia, kama serikali ya mkoa ina namna yoyote ya kuepusha hii dhahma?
Serikali ya mkoa inayo kabisa. Mimi yani naamini na imani yangu, sijui kama nasema hivyo labda kwa kutaka kumsifia mtu kiunafiki, hapana, lakini naamini serikali yetu ya mkoa chini ya kiongozi wetu wa mkoa ambaye ni John Mongella, akisimama hili linapita, haitaweza kupanda. Lakini wakizembea zembea na viongozi wetu kama mkuu wa wilaya na kadhalika, mimi imani yangu inaniambia wana uwezo na wanafanya mambo mengine makubwa mengi, ili hawawezi kulishindwa.
Na katika hilo hilo, je, ni bei ambazo tutarajie tu kipindi hichi cha msimu wa sikukuu labda huenda zikabadilika baada ya sikukuu kupita, ama litakuwa endelevu?
Hii itakuwa endelevu, kama wakiiachia itakuwa endelevu, wala mtu asije akakudanganya.
Haimaanishi kwamba imepanda kwa sababu ni sikukuu. Ni aina fulani ya ujanja umeingia ambao utafanya iwe mwendelezo. Yaani 5,000 alafu 5,500, hivyo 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 itakwenda. Na tuna kiwanda cha TPC, tuna viwanda karibu 5 sasa hivi Tanzania. Na mvua zimenyesha, miwa iko ya kutosha. Sijajua ni nini sasa hiki. Mimi sio mtaalamu sana wa mambo haya ya sukari.
Hatua gani za haraka ambazo zinapaswa zichukuliwe ili kunusuru hili?
Ni kuzalisha sukari kwa wingi, lakini wale ambao tunaona kama ndio kikwazo na wao wachukuliwe sheria ya kuficha sukari, kuwaumiza wananchi ambao ndio walaji.
Kuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba sukari imefichwa?
Yes, haiwezekani kwamba mimi nakuambia bwana, mimi ni mwenyekiti wa najua wafanyabiashara na wajua walivyo. Inaweza ikafichika, na hata hivi ninavyoongea wale ambao ni wafichaji hawafurahi, lakini ukweli utabaki ukweli.
Tuna mwezi mmoja kuelekea mfungo wa Ramadhani. Hili itaathiri vipi ndugu zetu Waislamu katika mfungo wao?
Itaathiri sana, sio hata kuuliza itaathiri vipi, kwa sababu katika mfungo wa Ramadhani sukari na ndio kila kitu. Itapika vitumbua, itapika uji, itapika vitu vingi vinachanganywa ndani, sukari mpaka juisi ya nani. Na katika mfungo wa Ramadhani sio kitu cha mzaha mtu kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hajala kitu, alafu jioni anakosa vile virutubisho vya msingi ikiwemo sukari. Kwa hiyo tusifanyie mzaha. Hii ikifika mwezi wa Ramadhani ni maombi, ni toba, ni kila kitu hapo. Kwa hiyo tusifanye mzaha. Ama sisi wafanye biashara tutachuma dhambi, ama serikali nayo itachuma dhambi yake. Lakini hawa wafanya biashara wanaofanya hivyo sio wa kuachwa
Msako ni muhimu katika hili.
sana sana, tena tunaunga mkono.
Maeneo yapi hasa ambapo serikali ijidhatiti ili kufanikisha labda kuzuia ufichwaji wa hizi sukari?
Kwanza viwandani inauzwa bei ya kawaida. Mimi nimefanya utafiti, lakini inaonekana kiwandani unaambiwa bei ya kawaida, lakini ndani yake kuna kaujanja ambao haiwi bei ya kawaida. Kule viwandani wanapatapata mshiko, alafu ndio sasa inajitokeza kuja huku nje, kwa sababu mfanyabiashara anaponunua akaweka hongo kule ndani, ile hongo inaokuja ambayo tunaita rushwa inakuja kuingia kwa walaji, sisi ndio tunailipa.
Mwisho kabisa, mwaka 2019 wakati reli ya kaskazini inazinduliwa au kuanza safari zake upya, tulielezwa kwamba baadhi ya bidhaa zingeshuka ikiwemo sukari, ikiwemo vifaa vya ujenzi, lakini hilo halijatokea, bidhaa zimezidi kupanda.
Ndio
Hii ina maana gani? Hamsafirishi kupitia reli hiyo ama ni uhujumu tu wa reli pamoja na kuonyesha kwamba ahadi tuliyoahidiwa na serikali kupitia reli hiyo bado haitekelezeki?
Rushwa ikianza kutengeneza mfumo wake haiangalii reli, haiangalii barabara, haiangalii chochote. Mfumo wa rushwa unaanzia kiwandani. Kwa hiyo kule kishatengeneza na inaleta kwenye usafiri, na usafiri unahitaji gharama. Sasa hapo ni wote wanakwenda na mtiririko huu ambao sio sahihi kabisa, na ndiyo maana sukari sasa inapanda.
Bei halisi ambayo ungetarajia haitamuumiza muuzaji ambaye ni mwanachama wako, mfanyabiashara na mteja pia, ni shilingi ngapi wewe ungeshauri kwa Arusha?
Kwa Arusha mimi ningeshauri 3,000 ambayo tumekaa nayo kwa muda.
Kwa nini 3,000?
Ni kwa sababu kwa hali halisi nikiangalia, ukipiga bei ya mfuko nafikiri ni, sina hakika sana, nikitamka nitakuwa nakosea, lakini ukiuza kwa mtiririko wote pamoja na usafiri na nini, nani italipa, utalipa, utapata ile hela yako, lakini utapata kafaida kidogo, utapata kafaida kwa kulipa kodi na kadhalika.
Mwisho kabisa kwako sasa, kuna haja ya wewe kukutana na wanachama wako kabla ya serikali na kukubaliana kwamba msiwaumize wananchi kwa kiwango hicho, mshushe bei hiyo?
Sisi tunafanya kama jumuiya, tunafanya, na wala usije ukafikiri eti tumenyamaza. Tunafanya, lakini sisi hatuna mamlaka na hatuna meno ya kulazimisha hivyo, isipokuwa tunapita na kuwaambia wahusika, jamani, Huku watu wanaumia, huku watu hawakai na amani. Sio sisi tu, yani mimi hapa nilipo na nakuambia kutoka ndani ya moyo wangu, nafikiria watoto watakapofungua shule kesho kutwa tarehe 8 wanafungua. Hivi watakwenda shule bila kunywa chai? Au watakaokuwa wanalala mabodi na hawatakunywa chai wataperform vipi kiakili kuweza kuelewa? Hilo ndio jambo ambalo najiangalia kwa undani. Kwa hiyo sisi tunapita, lakini tunaomba na serikali ipite. Lakini na hawa wanaofanya hivyo kama wanatusikia, sisi tunapaza sauti kwa sababu ya wananchi wote wa Tanzania, sio kwa sababu yetu sisi. Kwanza mimi situmii sukari mimi sana, kwa sababu kwanza ni mzee, lakini hawa ambao wanapaswa kutumia sukari inakuwaje?
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana ndugu yangu, basi uwe na amani.
Haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.